Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mashindano mapya ya African Football League, ambapo mashindano haya tunaona ni miongoni mwa mashindano ambayo yameweza kuanzishwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, wakisaidiana na shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ambapo tunashuhudia mashindano haya yatakwenda kuanza kutimua vumbi mwezi Oktoba. Sasa habari kufikie, tayari tumeishuhudia draw ya michuano hii mikubwa imeweza kupangwa, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba ambao ndio wakilishi wanaokwenda kutuwakilisha katika michuano hii mikubwa ya African Football League kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Basi Simba Sports Club wameweza kupangwa na mabingwa wa Afrika AlAhly kutokea katika nchi ya Misri, huku mechi ya pili itaikutanisha TP Mazembe kutokea Kongo dhidi ya Esperance Sportive kutokea Tunisia, na mechi ya tatu itaikutanisha klabu ya Enyimba Football Club kutokea Nigeria dhidi ya Wydad Athletic Club kutokea Morocco, na mechi ya nne itaikutanisha Atletico Petro de Luanda kutokea Angola dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo ratiba ya michuano mikubwa ya African Football League, ambapo tunashuhudia michuano hii itaanza kutimua vumbi mwezi Oktoba, ambapo mechi ya kwanza ya ufunguzi inatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, ambapo mechi hii itachezwa tarehe 20 Oktoba Dar es Salaam. Simba dhidi ya AlAhly. Lakini mechi ya robo fainali nyingine ya marudiano itapigwa tarehe 24 mwezi Oktoba, ambapo kama Simba akifanikiwa kusonga mbele zaidi basi atakwenda nusu fainali, na nusu fainali ya michuano hii mikubwa mechi ya kwanza itachezwa tarehe 29 ya mwezi Oktoba, huku mechi ya marudiano ikichezwa tarehe 1 Novemba 2023. Lakini kama Simba Sports Club wakifanikiwa kutinga fainali, basi fainali ya kwanza itachezwa tarehe 5 ya mwezi Novemba, huku fainali ya pili itachezwa tarehe 9 Novemba. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba kamili ya tarehe ambayo michuano hii itakwenda kuanza rasmi, Simba wakifungua tarehe 20. Sasa ngoja tukujuze sheria za michuano hii mikubwa ya African Football League, ambapo tunashuhudia ni miongoni mwa michuano ambayo inasubiriwa kwa hamu na watu wengi. Sasa kwa upande mwingine, katika michuano hii basi goli la ugenini kama kawaida litaendelea kuhesabika kama inavyoonekana katika michuano mikubwa ile ya Afrika, ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama Simba watashinda ugenini, basi goli lao litaendelea kuhesabika. Lakini katika robo fainali na nusu fainali hakutokuwa na muda wa nyongeza, yani ile extra time, zile dakika 30 hazitokuwepo. Kama timu zitatoka sare kwa sare kwa matokeo ya nyumbani na ugenini, kwa aggregate kusoma timu hizo kuwa sawa, basi moja kwa moja watakwenda katika mikwaju ya penalti. Lakini katika michuano hii mikubwa ya African Football League kutakuwa na VAR, Video Assistant Referee, ambapo kazi yake itakuwa ni kumsaidia mwamuzi katika kuchezesha. Kwa hiyo tunaona VAR itatumika katika michuano hii mikubwa ya African Football League. Bila kusahau katika mchezo wa fainali, basi kwa upande mwingine kutakuwa na extra time. Kwa hiyo tunaona kama timu zikifungana magoli sawa kwa sawa, basi moja kwa moja watalazimika kwenda muda wa nyongeza. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo sheria ambayo itakwenda kutumika katika michuano hii mikubwa ya African Football League. Sasa habari njema ni kwamba timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League moja kwa moja watakwenda kuvuna mipunga mingi, kwa sababu ni miongoni mwa michuano ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kukuza uchumi wa vilabu vinavyoshiriki ligi hapa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwanza zile timu 8 zote ambazo zitashiriki michuano hii mikubwa ya African Football League, basi moja kwa moja kila timu itakwenda kupewa dola 900,000 kwa kushiriki tu michuano hii, ambapo fedha hizi ni bilioni 2.5 fedha za Kitanzania ambazo Simba watakwenda kuzivuna kwa mara ya kwanza kwa kushiriki michuano hii. Na kama Simba Sports Club wakifanikiwa kufika nusu fainali, basi moja kwa moja nusu fainali watakwenda kuvuna dola milioni 1.7, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 4.25 kwa fedha za Kitanzania. Lakini kama Simba akiingia fainali na akamaliza katika nafasi ya pili, yani mshindi wa pili, basi mshindi wa pili katika michuano hii atavuna dola za Kimarekani milioni 2.8, ambapo fedha hizi ni bilioni 7.1 kwa fedha za Kitanzania. Lakini bingwa wa fainali hizi kubwa za African Football League atakwenda kuvuna dola za Kimarekani milioni 4, ambapo fedha hizi ni zaidi ya bilioni 10 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo tunaona kama Simba wakifanikiwa kuingia fainali na kubeba ubingwa wa African Football League, basi moja kwa moja watavuna bilioni 10. Kwa hiyo mchanganyiko kuanzia timu 8 zinazoshiriki nusu fainali, mshindi wa pili na bingwa wa michuano hii, basi moja kwa moja bingwa wa michuano hii anatarajiwa kuvuna fedha nyingi, ambapo bingwa wa michuano hii moja kwa moja atakwenda kuvuna pesa ambazo zinakadiriwa kuwa bilioni 16.4, ambazo ndizo fedha zitakazokwenda kuvunwa na bingwa wa michuano hii mikubwa ya African Football League. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kama Mtanzania mwana Simba Sports Club, kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo dhidi ya AlAhly? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe ili uwe wa kwanza kupokea info na taarifa zenye ukweli. Asante, bye bye.